Ni asubuhi na mapema, mama yuko anakula zake tizi taratibu, akaja mshikaji fulani anaitwa Efe. Huyu mama ni mkwe wake, yani huyu mwamba ameoa mtoto wa huyu mama. Hivyo hapa ni mtu na mkwe wake. Mshikaji kamkuta mama mkwe anacheza, akaja nyuma akawa anambambia huyu jamaa jao kinoma. Bi mkubwa akashtuka akasema, we hivi una akili? Una tatizo gani? Mwamba akasema tatizo ni wewe. Mama akasema kivipi yani? Akasema wewe si unaona mwenyewe. Mama akasema sioni chochote tena, acha ujinga wako. Mama akawa anatoka pale, mwamba akamfuata tena akamwambia, yani sijawahi kumpenda mtu kama ninavyokupenda. Mama akasema we hebu acha huo ujinga wako, funga na mdomo wako kabisa, unaota au ukoje? Kama unaota toka usingizini. Mwamba akasema ninakupenda kweli. Mama akasema unajisaulisha eh? Kumbuka umemuoa mwanangu, mimi ni mkwe wako eti. Mwamba akasema mimi sijali kuhusu hilo, ninakupenda na ninataka angalau nijaribu utamu wako. Mama mkwe akamchapa kibao. Mwamba akasema sawa, nipige hata makofi 100, ila sijali, ila nataka nikuonje tu, na hakika utakuwa ni mtamu kuliko hata mwanao. Huyu mwamba atakuwa na pepo sio bure. Ni yeye kweli ama? Mama mkwe hadi akabaki anashangaa afanyaje sasa. Mara mwamba akamvamia na mabusu. Mama mkwe naye akanogewa bana, akaanza kunywa juisi ya miwa. Lakini mara ghafla mke akafumania bwana mchezo. Akamkuta mume wake akikisi na mama yake, yani mama yake anakisi na mume wake, yani mume wake na mkwe wake, nyumbani kwake tena mchana kweupe. Bidada tutamjua baadaye jina lake. Alikuwa anashangaa pale, akaita mama hani, nao ndipo wanashtuka pale. Bidada unaambiwa alizimia. Hata ungekuwa wewe ise usingeamini mama yako yuko na mume wako tena wanakisi kabisa. Sasa ilikuwaje hadi akafika yote? E bwana, hakikisha una subscribe hapo kwenye channel yetu ya Kingson JR ili uendelee kufuatilia burudani za movie kali ambazo zinatoka kila weekend. E bwana, mimi naitwa Kingson, hakikisha umesubscribe alafu twende pamoja. Tunarudishwa mwanzo kidogo, kipindi ambacho mama anaingia ndani ya mjengo, anapokelewa na mwanae pamoja na mkwe wake kwa uzuri kabisa, wakapata na chakula cha mchana.
Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683 850829, 0683 850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako.
Mama anasema niliumia sana kukosa kuhudhuria ndoa ya binti yangu kwa sababu ya corona. Bidada wa kumuita Bianca anamwambia mama usijali hilo. Mwamba naye anasema mama wala ondoa shaka, imradi tumemaliza salama. Mama akasema usiniite mama, niite Lady Sylvia, sio mama. Mama akamwambia Bianca kwa nini hukumwambia? Bianca akasema samahani, nilisahau sana, mpaka mshikaji akabaki mdomo wazi. Akawa anashangaa eti mama mkwe anapewa heshima yake kama mama anakataa. Mwamba kauliza ulisahau kitu gani? Bianca akasema mama yangu huwa hapendi kabisa kuitwa jina lake hilo, ila anapendaga kuitwa jina la Lady Savior kwa sababu bado ni kijana sana. Sasa usiku mwamba ikabidi amuulize vizuri mke wake kuhusu mama yake. Akamwambia ukweli kwamba mama yako anaonekana kijana. Bidada akasema ndio, alinipata mimi nikiwa bado kijana. Kwa hiyo vipi kuhusu baba yenu, yani mume wake, ilikuwaje wakaachana? Bidada akasema hayo ni maamuzi yao wao wenyewe, mimi nadhani hayatuhusu. Kwa hiyo nikutakie tu siku mwema, kwa sasa tulale. Mshikaji akujibiwa swali lake alilokuwa ametaka kujua kuhusu mama mkwe. Sasa unaambiwa bidada kalala, lakini mwamba Efe yuko macho anawaza tu. Yaani anamwaza mama mkwe. Akili inamwambia Efe acha, kumbuka huyo ni mama mkwe. Ni mama mkwe wako. Hadi bidada akaamka na kumkuta mwamba ana mawazo, hajalala hadi mida hii. Asubuhi mama mkwe ni mtu wa mazoezi, ndio maana hazeeki. Yuko zake anakula lake tizi pale, lakini ghafla akaja Efe pale akawa anamchungulia. Inaonyesha kabisa mwamba ameisha mtamani pale mama mkwe.
Sasa unaambiwa mwamba Efe aliamua kujiunga kwenye mazoezi na mama mkwe, kisha akawa ndio muongoza mazoezi wale trainer, akawa anampigisha yale mazoezi ambayo akifanya basi viungo vyake vyote vya mwili vinakuwa ni shagala bagala, yani vinakosa ushirikiano kabisa. Lakini yeye ndio kwanza ana enjoy, anapenda jinsi anavyoangalia na vinavyoenda na nini, kama unavyojua tena vijana wa hovyo, akawa anajisikia yuko raha sana. Sasa akili za Efe zilivyo, akaenda kumsimulia rafiki yake wa kumuita Nick. Nick akamuuliza, kwa hiyo wewe unawaza nini? Efe akasema, nataka nimjaribu, akiingia kwenye mtego mimi napita naye. Hadi Nick mwenyewe akashangaa, mzee, mama mkwe wako huyo eti. Efe akasema, we hujamuona tu, yani ni bigi limejazia kila mahali, mbele nyuma juu, sio yani kila kitu poa tu, sio kama ule mke wangu ule mbu, yani kaka kama mbu, yani haeleweki, wewe subiri tu uone. Akampeleka mpaka nyumbani ili tu Nick aone, Nick amuone mama mkwe ambaye anamzungumzia bwana. Akampeleka pale, unaambiwa mwamba amekamatika kinoma. Akamletea kinywaji muda kidogo, akaingia mama mkwe, Red Savior huyo. Efe akamfuata na kumuao pale, bichi wake akaulaza kifuani kwa mama mkwe. Mama akauliza, we umerudi? Efe akasema ndiyo mama. Samahani Red Savior. Akamwambia kutana na rafiki yangu anaitwa Niki. Akamsalimia pale bana, akaitikia, kisha akamkaribisha pale. Mama akawaaga na kwenda zake ndani. Nakwambia shingo iliganda. Niki shingo iliganda akimwangalia mama mkwe, mama mkwe wa Efe jinsi gani alivyojazia, yani aliangalia mpaka akaganda. Mpaka Efe akashtuka, akamwambia we, hebu weka shingo yako huku, weka shingo yako huku mzee. We nini wewe? Niki akasema baba, hiki chuma cha moto. Efe akasema umeona eh? Mimi nilikwambia men. Wamekutana wote wapinda mishangazi bwana. Sasa siku nyingine mama wa watu yuko zake jikoni, Efe akaja nyuma akampiga makalio. Mama akashtuka, wewe ujinga gani huu? Una shida gani Efe? Efe alisema samahani, nilijua ni mke wangu, nisamee tu. Mama mkwe akasema labda kwa sababu mwanangu tumefanana sio? Kuwa makini usirudie wewe ujinga tena siku nyingine. Mama akasema asante, ila umefanana sana, ila we kidogo umemzidi binti yako. Sasa siku nyingine kwenye mazoezi unaambiwa kaingia pia na mke wake Efe kwenye mazoezi siku ya leo. Efe kaja pale akawakuta mtu na mwanae wanafanya mazoezi. Mwamba akashangaa, akawa anajisemea, yani huyu mama akajazia kuliko mwanae hivi. Kwa nini mtoto akuchukua yani mwili wa mama yake? Au sio mama yake huyo? Si mama yake mzazi ama inakuwaje? Wewe mama mkwe utaniua ile. Cheki mzigo, yani vitu vyangu kabisa. Ila mke wangu cheki hamna kabisa vitu vyangu. Sio vitu vyangu, sijui nilipatwa na kitu gani. Bibi kubwa leo kajikalia zake, anakuja Efe na kuanza kumsumbua. Tayari ameshajua lengo la Efe ni nini. Na alishamwambia akae mbali na yeye kwa sababu yeye ni mama mkwe, yeye ni mkwe wake na yeye ni mume wa mtoto wake, yani ni mume wa binti yake. Lakini Efe akusikia la mkuu, alizidi kumsumbua kwa kumpiga piga makisi, kumlainisha. Basi akaanza na kumuongelesha maneno fulani hivi ya kumlegeza, maneno matamu matamu, mpaka mama wa watu akalegea, akataka kuingia kwenye mawazo ya Efe, lakini akashtuka na kumkanya ache anachofanya. Lakini Efe ndio kwanza alianza kumshika shika mama, uvumilivu kamshinda mama watu na kuondoka pale, akaenda zake ndani. Akakaa huko ndani huko anamtafakari huyu mkwe wa ajabu. Akashika, akajishika, akakuta hali ni mbaya bwana. Yaani yale maneno ya Efe yamempa hisia hadi karibu hali ya hewa. Ghafla Efe naye akaingia bana. Akasema kwa nini unavumilia? Kwa nini unajikaza wakati unajua una hisia na mimi? Mkwe akasema Efe, kwa nini unanifanyia hivi? Unataka nini kwangu? Kwa nini unanikosea adabu namna hii? Kwa nini unataka tumkosee binti yangu? Nina miaka 15 nimeachana na haya maswala. Lakini Efe ndo kwanza akazidi kumshawishi, akamwambia nafanya yote kwa sababu nakupenda. Nataka ujisikie raha wanayopata wanawake wengine vijana. Nataka nikuonyeshe hiki ndicho unachopenda bana. I say, huwezi kuamini, Efe alivua nguo. Mama wa watu hakuamini, uzalendo ukamshinda kwa kile alichokiona, ikabidi amvamie Efe. Unaambiwa kilichotokea wanajua wenyewe.
Bana we, baada ya mchezo wakaanza kujutia sasa. Efe anasema wewe unawaza nini? Kumbe wewe ni mtamu hivi namna hii. Mama mtu akasema si sawa hiki tulichokifanya, tumemkosea sana binti yangu. Lakini Efe akasema acha kujilaumu, acha kujilaumu, unajilaumu nini? Baada ya hapo wakawa wamezoea sasa, kila akitoka Bianca anakwambia wanaachiwa uwanja. Wakawa wamezoea bwana. Kwa hiyo alikuwa kila akitoka Bianca nakwambia wanaachiwa uwanja sasa wa kufanya chochote wanachotaka, kila sehemu, mezani, jikoni, kila sehemu ambayo walikuwa wanataka. Yani wamekuwa kama mke na mume sasa. Sasa siku moja wako wanafanya massage, ghafla akaingia rafiki yake Bianca. Alishtuka sana kwa kile alichokiona, hakuamini. Wakamtimua pale, akatoka. Baadaye akaja mama mtu pale na kuanza kumzuga rafiki yake Bianca kwamba sijui alichotaka, kwamba sijui alichoka, alafu mkwe wake naye ni mtu wa massage, sasa alitaka amfanyie kidogo kumkandakanda na nini, ila hamna kitu chochote kinachoendelea. Unaambiwa rafiki yake Bianca alienda hadi kumwambia Bianca, lakini Bianca hakuamini. Alijua hicho kitu hakiwezi kuwa kweli, eti mama yake alale na mume wake, mkwe kabisa hamna. Hadi wakataka kugombana na rafiki yake. Bianca akaenda na rafiki yake hadi nyumbani kwake na kumtambulisha rasmi, na pia akawaambia mama yake pamoja na mume wake kwamba rafiki yake atakuwa nao kwa siku kadhaa wakati anatafuta sehemu ya kwenda kukaa. Siku iliyofuata kama kawaida, Efe na mshangazi wake wameshazoea sasa, wakajisahau bana, ile wanakumbatiana, rafiki yake Bianca akawafuma. Hii ni mara ya pili sasa, wakaona huyu atatunyima uhuru au atatuharibia kabisa. Sasa mama akaamua kumwekea madawa kwenye kinywaji bidada. Dawa zikamlewesha. Baada ya kunywa kile kinywaji akajikuta amepandwa na upwiru sana, yani kila akijizuia anashindwa, anahisi kama angepata mtu sasa hivi amalize shida zake. Lakini ghafla akapita Efe, bidada akaona afadhali, kwa nini nisimkamate shemeji? Huyu Efe bwana akamshikilia pale. Efe kweli naye bwana, si unajua tena ni mtu wa mambo hayo, ikabidi amshikilie pale na kuanza kupata makisi na nini, kumshikashika. Mwisho wa siku Efe naye alivyo bwana hana ajabu, akamkamatia bwana. Sasa kumbe ilikuwa mipango ya mama mkwe, alikuwa anarekodi connection ya bidada na Efe. Ghafla akajitokeza akasema, kumbe ndio michezo yenu sio? Huwa mnafanya humu ndani eh? Bidada ndio pale anashtuka na kuanza kuona aibu, hajui kitu gani kilichotokea. Ghafla akamwachia msela pale. Bidada ndio anatoka anaanza kuomba msamaha pale asemewe, lakini bwana Efe akaondoka akamwachia bidada msala pale. Alijua hii si ni game bwana, wanacheza yeye na mama mkwe, kwa hiyo ataimaliza kabisa. Bidada akawa anasema sielewi nini kimetokea, nimejikuta tu yupo kwenye mwili wangu. Mama mkwe akamwambia kama hutaki nimwambie Bianca kwamba unatoka na mume wake, kesho asubuhi ondoka humu ndani, la sivyo nina video yako nitamtumia. Kweli bwana, bidada asubuhi ikabidi asepe tu, ukizingatia si kweli na yeye hataki kukosana kabisa na rafiki yake. Usiku mmoja Bianca akiwa kalala akaamka akakuta mume wake hayupo, akashangaa huyu kaenda wapi? Ikabidi atoke nje, kumbe mume wake yuko kwa mama huku anakula vitu vyake. Sasa wakasikia Bianca anaita Efe, Efe, wakashtuka. Ghafla akaja kumgongea mama, ikabidi Efe akajificha chooni. Siku nyingine mama yuko na makaratasi katoka kupima, bwana, imejulikana kwamba mama ana mimba. Anamwambia Efe, lakini Efe ndo kwanza anafurahi, anasema wow, jambo zuri, jambo la baraka sana, una mimba. Mkwe akasema yani nawezaje kuwa na mimba afu mtoto wa mkwe wangu kabisa, mume wa binti yangu kweli? Lakini Efe yeye anaona mambo poa tu, yani hamna noma kabisa, yani kwake ni raha tu. Sasa leo Bianca amewapikia chakula na kuwakaribisha mezani. Baada ya chakula anamwambia leo kuna movie kali sana, kuna show kali sana ya sinema ya kwenye TV, anataka watazame wote kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo show itaanza muda si mrefu, kwa angependa wote kama familia wakae wanatazama. Haya bwana, baada ya kula akaingia zao kuangalia sasa, kusubiria ile. Sasa akawa anauliza mbona hiyo movie haianzi tu? Mama akawa anasema niambie kama haipo mimi niende nikapumzike, nimechoka sana.
Si unajua tena bidada, mama mtu ana mimba tayari. Wakati huo ikagongwa hodi pale, alikuwa na rafiki yake Bianca alikuwa anaingia. Akamruhusu pale akaingia. Sasa baada ya rafiki yake kuingia sasa ndipo bidada Bianca akasema sasa show yetu inataka kuanza sasa. Bidada akachukua remote ya TV na kuwasha TV bana. Unaambiwa video ya mimba vile walivyokuwa wanasimuliana kuhusu swala la mimba inaonekana live, na si moja, zinaonekana kila video alichokuwa anafanya. Yaani kila kitu alichokuwa anafanya bwana, kumbe bidada alitegesha kamera. Kila kitu alichokuwa anaongea kuhusu mimba kikao kinasikika pale. Yaani mama alichoka, akatamani hata azimie. Akasema naomba nijielezee. Bianca akasema funga mdomo wako, funga mdomo wako, kipuuzi huo. Efe akasema wewe Bianca, huyu ni mama yako ujue. Bianca akasema mimi sijali tena kitu chochote, sijali tena kitu chochote kati yenu wewe na huyo mama. Chochote kitakachotokea kwenu mimi haikinihusu kabisa. Huko wanashangaana, mara ghafla tumbo la mama mkwe likawa linaanza kuuma kidogo, na Efe nalo likaanza kuuma pia. Kumbe Bianca aliwekea sumu kwenye kile chakula bana. Akamwambia niliweka kamera kila sehemu, niliweka chooni, jikoni, nyumba nzima, kila mahali, hadi kwenye room zenu. Hali ya mama ilikuwa mbaya eti. Akamwambia ewe. Ndio kwanza Bianca akasema hili liwe funzo kwa yeyote anayefanya kama mlivyonifanyia mimi. Rafiki yake akasema lakini Bianca hukupaswa kuwaua, huyo ni muuaji sasa, angalia. Bianca akasema najua mimi ndio mwenye hatia kwenye hili. Akachukua simu na kuwapigia polisi ili ajisalimishe. Kumbe bwana, yote ilikuwa ni story nzima. Bianca alikuwa anawasimulia wenzie akiwa jela. Na huu ukawa ndio mwisho wa huu mzigo. Hebu niambie umejifunza nini kwenye huu mzigo, ukiwa wapi? Kwenye comment hapo weka. Nitaisoma comment yako katika recap inayofuata. Bwana, mimi naitwa Kingson Yeyala. Na hii ni Kingson Official. Hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo na kama wewe ni mgeni. Comment yako ni muhimu sana, weka hapo chini, alafu mambo mengine yawe poa zaidi. Asante.
Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako. Umetengenezwa kwa ulezi, mahindi, mbegu za maboga, karanga na mchele. Tajilika kwa virutubisho muhimu, unafaa kwa watoto pamoja na watu wazima. Unaboresha mfumo wa kinga ya mwili, unasaidia kuongeza nguvu na stamina. Kwa oda maalumu au mchanganyiko tofauti, wasiliana nasi, tunaweza kukuandalia unga kulingana na mahitaji yako ya afya. Piga simu au tuma ujumbe mfupi WhatsApp kupitia simu namba 0683850829, 0683850829. Best Lishe, unga wa lishe bora kwa afya yako.